Kuhusiana na ile mjadala ya jana ya pale katika TV ambayo tuliona ya Sifuna, maoni yako ni ipi?
Yeah. Maoni yangu nikiongea maoni ya jana ya Sifuna, Sifuna alijibu maswali kulingana vile alikuwa anaulizwa. Maana yake ni mtu ako na courage. Pia si mtu wa kusita sita. Maswali alijibu kulingana vile alikuwa anaulizwa na akajibu na kila mtu akasikia. Na akasema ukweli wake na akasema ni nini ambayo wanataka kupanga hapa mbeleni vile wanajipanga kuwa na coalition. Na hiyo pia sisi tunafurahia, maana yake hii siasa ya Kenya huwezi tembea peke yako. Lazima ukuwe na marafiki. Lazima ukuwe na watu ambao watakushika mkono ili uweze kufanikisha malengo yako ya baadaye. Yeah.
Na wewe ndugu yangu unasemaje kuhusiana na hiyo mambo ya jana ya mahojiano ya Sifuna? Una Ehe.
Jana si kuoche, lakini kulingana na mimi maoni yangu,
Ndio.
kutoa Ruto sio rahisi.
Ehe.
Ni kazi, mko na kazi hapo. Juu sasa kama nyinyi mjajipanga na hamna pesa ya kwenda kuonana na IEBC, kuonana na Chief Justice, kuonana na mkuu wa majeshi, hawa hapa Kenya huwezi, mtu wangu.
Eh. Ndio.
Lazima ukuwe umejipanga na ujuane na hawa. Although mimi sijaamua kivyangu ni wapi nitaweka kura. Lakini nangojea next year tuone vile mambo watu watajipa. Kama DCP itasimamisha mtu wao ni sawa. Kama Sifuna atengeneze chama pia ni sawa. Lakini shida iko hapo kwa opposition. Je, mwingine atakubali kuachia mwingine? Kalonzo atakubali kuunga Sifuna? Matiang'i ndio wewe aka hapo pia Jubilee. Unajua lazima kila mtu anataka kuonyesha ubabe wa chama yake. Sasa kama wataenda hivyo, Ruto ataingia asubuhi na mapema.
Sifuna aliulizwa kama ako tayari kusimama, akasema lazima watu waamue. Unasemaje kuhusiana na hayo?
Sifuna ako na imani na watu. Maanake siasa pale inaenda sasa hivi si pesa. Siasa ni watu. The moment unaongea na watu, unaweka watu kwa pamoja, unaelezea watafanya nini. Maanake sasa kila mtu anachukua mfano ya Ol Kalou. Watu walipewa kila kitu. Na sasa Kenya wameerevuka. Pesa tunakula maanake ni yetu haifanyi kazi. Hawaitaki kutengeneza hospitali, wanaleta sisi tukule. Sasa ile tukule, lakini unajua kura utapea nani? Na sasa tumesema hatutaki watu madenisi. Tunapewa mtu wa chini pia naye ainuke. Maanake madenisi wanajiongezea umaarufu zaidi. Wanazidi kupora wananchi wa chini. Na sasa hivi tumekataa. Tumesema pale inaelekea sisi wananchi ndio tuko na kura. Na tunapiga kura na tunachunga kura. Sifuna yeye akuwe na imani. Maana yake tunamwamini lazima pewa hapo juu, tunajua kwamba huenda hapo mbeleni atakuwa popular. Na tuko na hiyo passion ya kwamba amejionyesha kwamba anaweza. Maana yake ako na nguvu, ni mtu anajua kuongea na watu. Ni kijana pia, na sisi pia tunataka tuone uongozi wa vijana. Maana yake hao wazee wanaenda retire wanarudishwa kwa serikali. Sisi vijana tumesoma, tutapata lini nafasi? Itakuwa ni ngumu sana. Mtu anatolewa kwa CS ako na miaka 70, 80. Watu kama kina Doli, mimi tangu nizaliwa wamekaa tu kwa serikali. Na ndio wanapotosha wengine. Wamekaa hapo na viongozi wengine wetu wengi ambapo hawataki kuachia vijana Gen Z pia waongoze nchi ama wapate nafasi. Wako na ile wanasemago binafsi. Na hiyo binafsi sisi sasa kama civilian wa saa hii, wananchi wa chini tumekataa. Maana
Tunaona kwamba Sifuna ndio mara yake ya kwanza, sababu already yeye ni senator pale mjini Nairobi, ndio tuseme ndio kazi ile ambayo ya kubwa ambayo amefanya. Na kwa hawa opposition, unafikiri nani anaweza kubeba hii bendera ya kuwa rais ama kuwania rais hapa nchini Kenya?
Hapa nchini Kenya wacha Sifuna ajaribu, lakini ni ngumu kwa sababu kujaza watu sio kura. Kwa mfano, angalia Tanzania, Tundu Lissu alikuwa na watu wengi, Suluhu akapita na yeye. Bobi Wine hapa Uganda alikuwa anajaza ground, lakini Museveni akapita nayo. Same same hapa Kenya, Raila alikuwa anajaza ground kuliko Sifuna, lakini hajawahi ingia. Sasa kulingana na mimi, kama mlima itaunga Sifuna mkono, Matiang'i aunge Sifuna, Kalonzo aunge Sifuna, mimi sina budi kupatia Sifuna kura yangu. Lakini shida ni watu wa mlima. Watu wa mlima wanatumianga wengine sana. Wanaweza sema like 2013 walidanganya Mudavadi, akaingia box. Je, Sifuna ni kudanganywa anadanganywa ama ni ukweli wa mambo? Sasa unaelewa hiyo maneno. Mlima inatuharibia kila wakati. Ukienda hivi wao wanaenda hivyo. Sasa hiyo wanataka kutumia Sifuna watoe Ruto. Then after kutoa Ruto, what next? Watamuunga mkono tamu ya pili ama watamruka?
Maoni yako ni gani mzee wangu kuhusiana na mahojiano ya Sifuna?
Ama kwa uongozi wa Linda Mwananchi ungesema jambo gani?
Kulingana na uongozi wa Linda Mwananchi, tunaona mabadiliko mazuri sana kama Wakenya.
Ndio.
Kwanza kabisa kulingana na vile ODM, kwa vile ODM yenyewe imejitenga kidogo na tukapata chama cha ODM na jina lingine ambalo jina lenyewe ni Linda Mwananchi. Tunalifurahia sana hilo jina kwa vile tunaona ulinzi ukija, ulinzi kutoka kwa Babu Owino, ulinzi kutoka kwa Sifuna, ulinzi kutoka kwa Matiang'i, ulinzi kutoka kwa pati zote hizi ambazo ziko katika opposition. Tunafurahia sana na tunaona hawa majamaa wakiungana vizuri, sisi wananchi hatuna shaka. Hata mkitupatia kipofu awe ndiyo kiongozi wetu, bora tu ni muungano wa vyama vya upinzani ambavyo vimesema ambaye atagombea kiti ni kipofu, kiwete, bubu, huyo ndiye ambaye tutapatia. Haja yetu kubwa ni nchi yetu ya Kenya iweze kustawi na kwenda mbele, na isiongozwe na hila za religion ama madhehebu, ati mimi Muislamu, mimi Mkristo hapa. Hali hiyo ya madhehebu tunaipinga, kama vile Traore wa Burkina Faso alipinga akasema Sharia law haipatikani na haitakikani katika nchi ya Burkina Faso. Katika nchi ya Kenya tunataka demokrasia, demokrasia ambayo itakata kutoka Mandera hadi Lamu. Tuwe Wakenya ambao tutashirikiana kujenga nchi yetu, tuwe na mabarabara sawa, tuwe na elimu ambayo ni ya bure kutoka katika kindergarten hadi chuo kikuu.
Shukran.
Yeah, asante.
Ndugu yangu, natumai kwamba uliweza kuangalia jana mahojiano ya Sifuna na yale ambayo alikuwa ananena. Maoni yako ni ipi kuhusiana na kufikia leo? Unajihisi vipi?
Kuhusu Sifuna,
Ndio.
kwa saizi Sifuna ni za young leader, ndio sasa ndio anaingia kwa kisiasa kamili kwa saa hii sasa.
Ndio.
So kwa yangu kwa saa hii, mimi maoni yangu, mi na support Ruto akuwe elected two term, kwa sababu Ruto amefanya mambo mingi, tungewachie nafasi amalize muhula yake ya pili. Baada ya sasa 2032 ndio maybe a young leader, mtu kama Sifuna mwingine akikuwa ni sawa, lakini Ruto na support Ruto.
Na katika hii kinyang'anyiro ya urais naona kuna United Opposition na pia kuna hiyo wale ambao wako kwa uongozi sasa hivi.
Na kwa saizi, kwa sababu najua one day in politics is just a one year, kwa sababu kuna muda na wao opposition bado hawajaamua ni nani, kwa sababu kila mtu ana nini piga upande yake.
Ndio.
Kalonzo anataka, Matiang'i anataka, Sifuna ndio huyo sasa anataka. So hao wote maybe wakikaa chini wachague mtu mmoja ni sawa, watapigana na Ruto. Upande yetu ni Ruto ndo tunajua, Ruto ndo tunasimamisha kama urais. Yeah.
Upande wako wasema vipi kuhusiana na maneno hayo?
Upande wangu mimi nasema ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana.
Ndio.
Manake uongozi wa juu si uongozi rahisi. Nataka mtu akuwe na moyo na motisha. Hii upande wa kina Linda Mwananchi wa kina Sifuna si mbaya, lakini watakubaliana ya kwamba tunaunga nani mkono na kura zao katika eneo zao za bunge wataleta kura kwa pamoja. Maanake wasipo kuwa na uwiano na kuelewana baina yao, basi Ruto atapita mapema. Manake kuna wenye tumeona wamelala kwa opposition. Hapo naona Wamunyoro tu ndiye anang'ana huko Gachagua na Sifuna na kina Babu Owino na kina Orengo ndio wanasukuma. Matiang'i ndugu yetu ndio ako kwa opposition, lakini inafaa changamuke pia. Kalonzo pia achangamuke ya kwamba kila mtu aende eneo lake, aeke watu wake pamoja, aeke kura pamoja, wazungumze watu. Pia vijana waelimisha kwamba watu wachukue kura, maanake kura ndio itatubadilisha maisha yetu. Si ati nikukaa tu tuseme na mdomo tunapiga kura na tupige kura. Kura, kila mtu achukue kura. Ili hiyo mwaka ikifika tujue kwamba tutanufaika, tutaweka kikapu kwa, tutasaidia, tutachagua kiongozi bora. Mwisho pia ningependa tu tuwe na amani. Maanake bila amani Kenya italeta shida. Kila kitu itasimama, tutakuwa ni kukimbizana. Mwenye atashindwa akubali, mwenye atalemewa pia washirikiane. Maanake tumeona hata the late mzee wetu Raila Amolo Odinga alikuwa analeta amani ili kila Mkenya anufaike.
Maanake vita haitatusaidia. Viongozi pia wanapoongea matamshi, wataongea matamshi mazuri, isikuwe matamshi ya chuki. Hata kama ni siasa na hasira, tupunguze kwa amani ya Kenya na kila mwananchi wa hapa.
Shukran. Kwa United Opposition, uongozi wao unaona vipi iwapo watakuja kushikana wote?
Wote waungane.
Ndio.
Hata wakiungana wote, bwana Ruto ni chuma bwana. Hapo kuna kazi. Unakumbuka 2007? Huyu Ruto alikuwa chuma akasaidia Raila kuwa prime minister. Na akakwama hivyo hivyo. Although hakuwa anataka prime minister, alikuwa anataka president. Sasa saa hii ako kwa serikali, yeye ndio controller wa kila kitu. Je, mtaweza kumtoa? Hiyo muungano ikiungana ijue inadili na nani? Ruto sio rahisi mtu wa kutoa hapo. Na waenda wajipange tu vizuri. Kitu ya kwanza wajue Ruto ni chuma. Kitu ya pili, IEBC hapo waenda wakwamilia hapo aseme mabadiliko ifanywe kidogo 1 2 3. Juu chairman wa IEBC hakupelekwa bunge akapigwa msasa. Alichaguliwa tu na Ruto akawekwa hapo. Sasa je, kama alichaguliwa na Ruto anaweza angusha Ruto? Ni ngumu. So hiyo muungano ya upinzani ijue ni kubaya na ni kugumu sana. Ijipange vizuri.
Finye kabisa.
Lakini sasa kama mlima itaanza kusema ati 50-50 vile Gachagua alikuwa amesema hapo mwanzoni ati serikali ikichukua wanagawana 50-50. Unajua hiyo ni makosa. Aseme tu serikali ikichukua kila mtu apate mgao wake vile inafaa kulingana na katiba. Lakini akisema 50-50 shares vile alikuwa anaambia Ruto akafukuzwa, hiyo ni mbaya.
Kwa maoni yako, uchanuzi wako wa kisiasa, unaona ni nini inafanyika kwa Kindiki?
Kindiki hana kura. Hata angefukuzwa kuna uwezekano afukuzwe juu hana kura. Sasa Ruto tafadhali, saa hii Ruto anajaribu kuangalia ni wapi anaweza pata kura mingi. Juu huwezi patia mtu mwenye hawezi leta kura. Unaona vile Gachagua alileta kura 2022. Basi Kindiki hawezi fanya hivyo. Juu hata watu wake wa mlima wamtambui. Wanatambua Gachagua. Sasa Kindiki aende tu roho safi. Ruto achague mtu anafaa kuleta kura. Ajipange mapema.
Kuhusiana na mambo ya wahuni hapa nchini, ungependa kusema namna gani?
Mimi nataka kuambia wabunge wetu kuanzia MCA, mbunge na masenate, kwa sababu hao ni legislature, hao ndio wanatengeneza magoons, alafu baadaye wanalaumu sisi ati vijana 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 vijana.
Kwa sauti?
Hao ndio inatakana serikali, bwana Murkomen na PS deal na hao wabunge hao. Ukipata kama mbunge ni hao ndio wanaleta hao magoons, alafu wanachafua jina. Wa deal na wafinya hao vijana, alafu tena wananchi kama sisi wapiga kura, wakati ya uchaguzi tuchague wabunge ambayo ni wabunge ambao wanaenda kutekeleza majukumu yao kama wabunge. Tusichague wabunge ambayo ni matumbo yao. Yeye akienda term moja, katikati ya term anaenda kujenga mama flats na mama ghorofa huko, kwa sababu kazi yao ni kulegislate, kutengeneza sheria, kugovern nchi, alafu baadaye tunalaumu rais. Wabunge wafanye kazi zao, wasitumie vijana kuleta insecurity kwa nchi hii. Tafadhali wabunge na watu tukienda uchaguzi 2027 tupige hao wabunge wa msasa, tuchague wabunge ambao wanatekeleza majukumu yao.
Nawe jambo yako ni gani kuhusiana na Linda Mwananchi?
Mimi kwanza mimi ndio Sifuna, niko nyuma yake na kura yake hapa Nakuru na nitalinda kura yake. Kitu ya kwanza, wacha tushukuru watu wa Bungoma, watu wa nyumbani vile walifanya na komando nyuma yake, tunashukuru sana. Tunaunga Sifuna mkono. Sifuna, wasijaribu kukuambia usimame deputy. Sisi tuko nyuma yako kama president, watu wa Mulembe, na usituangushe na usiweke kwa mfuko bila Raila anayekwanga kwa mfuko, hata kama ulikuwa kijana yake.
Haya, na kuhusiana na mambo ya wahuni ama magunzi, ungesema namna gani?
Mambo ya makunzi hiyo ni mambo ya serikali, kwa sababu ukiangalia ile vitu ilifanyika Kisii, Sifuna alikuwa anapigwa mawe na maaskari wako hapo wanarudi nyuma. So hapo makunzi wasitudanganya ati makunzi ni wananchi, makunzi ni hao serikali hao. Hao ndio wanawinda Sifuna.
Kuhusiana na mahojiano ambayo uliona jana ya pale ya Sifuna, ungependa kutoa maoni gani?
Mimi nitasema hivi kwanza. Mimi ni kijana Gen Z. Eh? Kwa wale wenye wanasema ati ile kwanza niguzie hiyo wanasema crowd ya Sifuna ni crowd tu. Hii si ile ya kawaida ile.
Hii Sifuna anasapotiwa na kila mahali, huyu si wa region, kitu ya kwanza. Haya, kitu ya pili, Sifuna aliongelea kwanza ile story ya affordable housing. Hapo alitoa point safi sana. Huwezi tutengenezea affordable housing yenye si affordable. Unaenda kutengeneza affordable housing kwa kiwanja iko empty na kuna slum. Umeona? Alafu pale kwenye unatengeneza pia angalia maslahi ya watu. Ukitengeneza hiyo affordable housing, wekea watu mahali kwenye watatoa hiyo pesa. Umeona? Haya, kitu ingine nitasema, Sifuna tuko nyuma yake sisi kama raia. Na wenye wanauliza kama United Opposition itatoa mtu, Sifuna mwenyewe alisema hata kama ni Matiang'i ndo itabidi ndo tutoe Ruto, eh? Kama ni Matiang'i ni Matiang'i, kama ni Kalonzo ni Kalonzo. Si ati lazima ikuwe Sifuna. Ile kitu iko ni ati the crowd, the majority tuko nyuma ya Sifuna. Umeona? Yangu tu ni machache hayo tu.